Subscribe Mwananchi Digital.
Cha kwanza, kuna uchumi unaitwa uchumi wa kipato cha juu. Wanaita higher economies. Uchumi wa kipato cha juu wenyewe wanasema kwa mujibu wa viwango vya mgawanyo wa zile mapato ya wananchi kwa mwaka ni kuanzia dola yani kwa nchi ikiwa na kiwango cha dola 4,046 mpaka dola 12,000 kwa mwaka. Yani pato la mwananchi dola 4,046 mpaka dola 12,535. Hiyo inaitwa nchi ya uchumi wa kipato cha juu. Alafu kuna kiwango cha kati ambacho ni kimegawanyika sehemu mbili kama nilivyosema, ambacho ndio sisi tumeingia jana. Kwenye uchumi wa kipato cha kati wenyewe wanahesabu kuanzia pato la dola 1,036 mpaka kwenye dola 4,045, 1,035, 36 mpaka dola 4,045. Nchi ikiwa mwananchi wake kwa mwaka na kipato kati ya hicho inaitwa uchumi wa kipato cha kati. Lakini kati kama nilivyosema wamegawanya sehemu mbili iliyopita kwamba sisi si maskini. Kwa hiyo kategori hii pia maana yake tumetoka kwenye kategori ya tatu sasa ya Benki ya Dunia inayozigawa nchi kwamba kuna nchi za kipato cha chini ambazo ni nchi maskini duniani. Sasa ukisoma kwenye tafsiri maanake mtu usije ukasikia kipato cha kati ukaacha kufanya kazi ukajua sasa hela zitakuja. Tunapaswa kuendelea kuchapa kazi, nitalizungumza baadaye. Lakini kuna hiyo tafsiri ya Benki ya Dunia kuhusu nini maana ya kipato cha kati. Wao wanakigawa kwa mujibu wa hizo mapato, wastani wa pato la mwananchi katika nchi. Lakini kuna tafsiri nyingi pia ambazo zimetolewa katika kuelewa nini maana ya kipato cha kati. Kuna kamusi ya Cambridge au the Cambridge Dictionary inasema uchumi wa kati ni wa nchi ambayo imefikia kiwango cha kutokuwa maskini lakini sio tajiri sana. Hiyo ni kwa mujibu wa Cambridge Dictionary kwamba tunapozungumzia uchumi wa kati kama nilivyosema, wenzetu kule Benki ya Dunia wanatumia numbers, lakini kwenye kufafanua wenzetu wa Cambridge wanasema ni uchumi ambao sio maskini, nchi imetoka huko, lakini pia sio tajiri sana. Kwa kifupi tuko vizuri, ni matajiri lakini sio matajiri sana. Kwa hiyo sio mkasema hapa sasa leo Dr. Abbas anasisitiza kwamba tumeshakuwa matajiri, tuache tutulie tu, tuendelee kuchapa kazi, na hilo talizungumza baadaye. Lakini pamoja na ufafanuzi huo wa Cambridge Dictionary, kama nilivyosema, sisi tuliweka malengo kwenye dira yetu ya maendeleo ya taifa 2025 kwamba wakati huo tukifika tuwe na uchumi wa kati. Sasa dira nayo iliweka malengo yake. Dira ilikuwa inafafanua, yani inawaza nini inapozungumzia uchumi wa kati. Ukienda kwenye ukurasa wa pili wa dira ya maendeleo ya taifa, kipengele 1.2 cha dira imesema tunapozungumzia uchumi wa kati tunawaza ifikapo 2025 nchi yetu iwe imeendelea kupunguza hali ya umaskini, na hili la hali ya umaskini tumeshalitolea taarifa kwa takwimu hizo hizo za Benki ya Dunia kwenye ripoti ya Human Development ya mwaka jana. Umaskini Tanzania umeendelea kupungua kwa kasi, na tulitoka asilimia 32 ya Watanzania kuwa maskini ikashuka mpaka 28 na inazidi kwenda chini. Kwa hiyo dira iliwaza tuendelee kupunguza umaskini, tunaendelea. Tuwe na uchumi imara. Kwa hiyo dira pia ilikuwa ina define uchumi wa kati kipindi hicho 25 tukifika, tuwe na uchumi imara ambao kwa sasa tayari tunao. Hapa tumezungumza sana kwenye miaka mingi, mapato yanaongezeka, tuko kwenye asilimia 7 ya ukuaji wa uchumi, ikishuka sana ni 6.9. Na hata wakati huu wa COVID, wakati ambapo kuna nchi zitakwenda zero au negative zero kwenye ukuaji wa uchumi, sisi makadirio kama tutashuka kidogo mpaka kufikia kwenye 5.5 au kwenye 6. Kwa Hiyo ukiangalia malengo ya dira yanavyo define uchumi wa kipato cha kati tuwe nao 2025, tayari sisi tunao leo. Na kwenye ile dira ilisisitiza huo uchumi wa kipato cha kati tunaoutaka uwe umewekezwa pia kwa kutumia sekta ya viwanda. Sasa leo mtakubaliana na mimi, Tanzania kuna made in Tanzania za kutosha. Kuna bidhaa nyingi zinazalishwa Tanzania, na kwenye takwimu za viwanda tuna viwanda vingi karibia zaidi ya 60,000 tangu uhuru, lakini ndani ya miaka minne tu mitano viwanda zaidi ya 8,000 vimeanzishwa, vimejengwa, vinafanya kazi, vingine vinamaliziwa. Yaani hapa ninavyozungumza Tanzania tunazalisha kila aina ya bidhaa. Tunaunganisha matrekta, tunaunganisha mabasi, tunazalisha nondo, mabati, tunachenjua sijui vitu gani huko, tuna viwanda vinavyofanya shughuli za uchenjuaji kwenye sekta za madini vinajengwa, vingine vipo kwenye erosion plants zile zipo. Ukienda kwenye bidhaa, nguo, vyakula mbalimbali leo hii vinazalishwa na vinatengenezwa Tanzania. Kwa dira yetu ilitaka 2025 tuwe na viwanda vinavyozalisha bidhaa mbalimbali. Sisi leo 2020 tayari tunayo. Na mwisho walizungumzia kwenye dira kwamba uchumi wa kipato cha kati ni uchumi ambao wananchi wanapata maendeleo, na hilo nitalisisitiza mbele. Yaani wananchi wenyewe wanaona. Ukimuuliza Mtanzania hiki unakiona, anakiona. Sio karatasi tu na theories. Sasa hili nalo sitaki leo niende huko kwa sababu leo ni siku ya furaha, ni siku ya uchumi wa kipato cha kati. Nikianza kuwapeleka kwenye flyover ngapi tumejenga, barabara kilomita ngapi, nafikiri tusende sana huko leo. Ni siku ya tafakuri zaidi, au tunaita dhuko. Kwa hiyo hiyo ndio aina ya Tanzania ambayo dira ilitaka 2025 tuwe nayo. Sisi tayari leo tunayo. Kwa hiyo tunakoendelea ni kuendelea kukaza na kuimarisha uchumi.
Subscribe Mwananchi Digital.